Mambo yako vipi hapa ulipo? Unaangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili, ukipenda liite ZJ. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi na nipo tayari kabisa kukupakulia habari mbalimbali moto moto zinazoendelea na kutokea ndani ya dunia ya Hollywood. Basi nisipoteze muda, let's begin. Maelfu ya wanawake wamejitokeza kwa mara nyingine kwenye mtandao wa Twitter na Instagram kuelezea hadithi zao zinazohusu unyanyasaji na mashambulizi ya ngono chini ya mwamvuli wa #MeToo. Shutuma nyingi zimetolewa dhidi ya mzalishaji wa muda mrefu sana katika masuala ya filamu ndani ya Hollywood. Ninamzungumzia Harvey Weinstein. Fuatilia tukio hili hivi sasa linalozusha mazungumzo duniani kote kuhusu kadhia ya ngono.
A call to action over the weekend from television actress Alyssa Milano. On Sunday, Milano tweeted this message calling on followers to use the hashtag #MeToo if they had ever been sexually harassed or assaulted.
Mwishoni mwa wiki, mwigizaji filamu Alyssa Milano alitoa wito wa kuchukuliwa hatua, akiwataka wafuasi wake kuingia katika mtandao na kuandika #MeToo kama walishawahi kukabiliwa na manyanyaso au mashambulizi ya ngono.
Those two words quickly lit up social media as thousands of women poured out their personal and painful experiences in an effort to show how common sexual harassment is.
Maneno hayo mawili yalivuma haraka kwenye mtandao wa kijamii, huku maelfu ya wanawake wakijitokeza kuelezea hadithi na maumivu wanayopitia katika juhudi za kuonyesha ni namna gani suala la kadhia ya ngono linavyofahamika.
Also joining the rallying cry, men, some with their own stories of unwanted attention, and others urging solidarity with victims. The social media campaign comes in the wake of a widening harassment scandal involving disgraced Hollywood producer Harvey Weinstein.
Kampeni hiyo kwenye mtandao wa kijamii imekuja kufuatia kadhia ya ngono iliyosambaa ikimhusisha mzalishaji wa muda mrefu wa filamu katika Hollywood, Harvey Weinstein.
Louisa Geist, one of dozens of women now accusing Weinstein of sexual harassment and assault, recounted her experience with the movie mogul.
My heart was racing and I was very scared.
Moyo wangu ulizizima na niliogopa sana.
I pulled my arm away finally and headed to the door.
Niliusogeza mkono wangu kando na hatimaye nilikimbilia mlangoni.
He started following me and telling me that he could introduce me to Bob Weinstein and that I could get a 3-picture deal and that he would greenlight my script.
Alinifuata na kuniambia kwamba angenitambulisha kwa Bob Weinstein na kwa njia hiyo ningefanikiwa kupata mkataba wa filamu 3 na hapo
But I had to watch him masturbate.
A spokesman for Weinstein has denied the accusation, calling all accounts consensual.
angeipitisha skripti yangu, lakini alitaka nimwangalie akichezea sehemu zake za siri.
But the outrage is only growing louder and sending the message that sexual harassment and assault are not acceptable behavior.
Msemaji wa Weinstein anakanusha shutuma hizi akisema kila kitu kilikuwa cha maridhiano, lakini ukosoaji unazidi kukua na kupeleka ujumbe kwamba tabia ya unyanyasaji na shambulizi la ngono haikubaliki.
After being ousted from the production company he co-founded, members of the Academy of Motion Picture Arts and Sciences voted to expel Weinstein from the organization over the weekend.
Baada ya kufukuzwa kutoka kampuni ya uzalishaji filamu ambayo Harvey Weinstein alikuwa mwanzilishi mwenza, bodi ya Academy of Motion Picture Arts and Science mwishoni mwa wiki ilipiga
The latest scandal hitting Hollywood has greater implications for women across all backgrounds, says Melissa Silverstein, who runs the blog Women and Hollywood.
What has been revealed through the Harvey Weinstein incident is that the fact that women need to have more positions of power in Hollywood, as well as people of color.
kura ya kumfukuza Harvey Weinstein kutoka kwenye taasisi hiyo. Kadhia ya karibuni kuikumba Hollywood imewagusa wanawake kote duniani, anasema Melissa Silverstein ambaye anaongoza blog ya Women in Hollywood.
It's been dominated by white men for so long, and we are saying our stories count, our voices matter.
Kile kilichoelezwa kuhusu tukio la Harvey Weinstein, ukweli ni kwamba wanawake
The narrative needs to shift to be more inclusive.
A narrative that, in just two words, is now being echoed throughout Hollywood and across the internet.
wanahitajika kuwa na nafasi zaidi katika Hollywood pamoja na watu wa rangi nyingine. Hollywood imekaliwa na wazungu wanaume kwa muda mrefu.
Elizabeth Cherneff, VOA News.
Jarida la The Evening Standard la Uingereza limemwomba radhi Solange kutokana na kitendo walichofanya cha kurekebisha picha ya Solange iliyowekwa kwenye ukurasa wa mbele wa jarida hilo lililokuwa likimwelezea mwanadada huyo juu ya wimbo wake wa Don't Touch My Hair ambao ulikuwa ukiendana na mtindo wa nywele alizosuka. Muda mfupi baadaye, Solange aliingia katika mtandao wa Instagram na kuweka picha halisi ya mwonekano wa nywele zake. Ifahamike kwamba mwanadada huyu anathamini mno nywele zake na ameshaeleza bayana kupitia nyimbo hiyo kwamba ni kitu ambacho kinamfanya aonekane wa kipekee, staili ya nywele zake. Ujumbe wa Instagram ulisomeka namna hii: DTMH at Evening Standard Magazine. Wezi au vibaka walivunja magari ndani ya eneo la nyumba ya Kim Kardashian na Kanye West huko Bel Air, Los Angeles. Magari matatu yaliripotiwa kuvunjwa kabla ya wezi kukimbia. Bahati nzuri basi ni kwamba wezi hao walifanikiwa tu kuiba simu aina ya iPhone ya mkononi kutoka kwenye moja ya magari hayo.
Wezi hao hawakuishia hapo, walivamia nyumba ya jirani na West ambayo ni ya mchekeshaji Keith Griffin. Pia nyumba ya Mariah Carey ilivamiwa na wezi hao ambaye aliibiwa mali zenye thamani ya dola 63,900. Wezi katika siku za karibuni waliwalenga pia macelebrity akiwemo Jason Derulo, Kendall Jenner, David Spade na Emmy Rossum. Kwa mara ya kwanza katika historia yake ya miaka 64, jarida la Playboy ambalo huwa linachapisha picha za utupu limechukua mtazamo tofauti kwenda na wakati. Limetangaza kwenye Instagram kwamba litachapisha picha ya transgender kwa mara ya kwanza katika toleo lake. Atakuwa mwanamitindo wa Kifaransa Ines Roux ambaye ameshaonekana katika majarida mbalimbali kama vile Vogue Italia na Balmain. Kwenye ukurasa wa mbele wa jarida hilo, Ines alitokeza akiwa kavaa sidilia nyeupe ikiendana na nguo ya ndani pamoja na soksi nyeupe na sneakers. Katika mahojiano yake basi alisema ni heshima kubwa mno aliyoipata, ni kama kukabidhiwa bando la maua waridi. Mamilioni ya watoto duniani kote huwa na ndoto ya kutaka kutembelea Disney World, kujionea mambo yalivyo, wakiwa na mtazamo mzuri sana kwamba ni sehemu yenye raha kwa watoto. Fuatilia kwa makini filamu iliyofanywa na Sean Baker ikionyesha tofauti iliyopo Marekani kati ya mtu tajiri na masikini kupitia mtazamo wa maisha ya watoto karibu na kivuli cha Cinderella mjini Orlando.
The man who lives in here gets arrested a lot. These are the rooms we're not supposed to go in. But let's go anyway.
Mtu anayeishi hapa hukamatwa mara nyingi. Hatujaruhusiwa kuingia kwenye vyumba hivi, lakini tuingie tu. Filamu ya Florida Project inafuatilia maisha ya Mooney, yeye na rafiki zake ambao hutembea tembea wakati wa miezi ya sama katika jimbo la Florida. Wanaishi kwenye hoteli za gharama ya chini kama vile Magic Castle bila uangalizi wa kutosha kutoka kwa mama zao wasio na ajira au wenye ajira hafifu. Mtengenezaji filamu Sean Baker anafichua upande usioufahamu katika maisha ya Marekani.
Mwandishi mwenzangu alinidokezea kuhusu suala hili, na kwa kuwa kuna familia nyingi zenye watoto na zinaishi kwenye hoteli duni za jirani na eneo tunalochukulia kuwa lenye raha zaidi ulimwenguni, hilo lilinigusa moyo.
Baker alihamasishwa na filamu fupi ya vichekesho ya Little Rascals inayoonyesha kundi la watoto wakijikuta katika mashaka. Ni katika miaka 1920 hadi 30. Mfululizo wa filamu hiyo iliyochezwa wakati wa kudorora kwa uchumi wa Marekani maarufu Great Depression, ikionyesha umaskini kupitia maisha na ustahimilivu wa watoto. Brooklyn Prince anacheza nafasi ya Mooney, mpenda sifa, mara nyingi michezo yake ya kitoto ikimwingiza katika matatizo makubwa. Nafasi ya meneja wa hoteli Bobby inachezwa na Willem Dafoe ambaye ndiye pekee anayefanya uangalizi wa watoto hao watundu. Nafasi ya Dafoe ilichochewa na meneja wa kweli kwenye mojawapo ya hoteli duni katika jimbo la Florida. Waandishi wa tamthilia ya Iron Man and Transformers Last Knight ambao ni Matt Holloway na Art Markley walikutana kurejesha filamu ya Men in Black ambayo ilitoka kwa mara ya kwanza mwaka 1997 ikiwa na waigizaji maarufu Will Smith na Tommy Lee Jones. Kwa mujibu wa jarida la Inquirer, vinara hao hawatakuwepo kwenye spin-off inayotarajiwa kutoka Mei 17 mwaka 2019. Spin-off itakuwa na waigizaji Walter F. Perkins, Laurie MacDonald na mzalishaji wa masuala ya filamu Steven Spielberg. Miaka 14 baada ya kushirikiana na Janet Jackson kwenye onyesho la halftime ya fainali ya mechi ya mchezo maarufu hapa Marekani wa football, hatimaye Justin Timberlake amethibitisha kurudi tena katika halftime ya Super Bowl 52 inayotarajiwa kufanyika Jumapili ya Februari 4 mwakani katika jimbo la Minnesota.
Ikumbukwe kwamba katika show ya Super Bowl ile ya miaka 14 iliyopita, Timberlake alichana sehemu ya juu ya vazi la Janet na kupelekea kuacha wazi matiti yake, huku akiimba mstari wa maneno kutoka kwenye nyimbo ya Rock Your Body, I'm gonna get you naked by the end of this song. Tukio hilo lililalamikiwa na zaidi ya watu nusu milioni kwa kamisheni ya mawasiliano katika serikali kuu ya Marekani. TMZ imeripoti kwamba Janet Jackson hajapigiwa marufuku kuimba jukwani na kuungana tena na Timberlake. Msemaji wa NFL aliiambia TMZ kwamba wao hawatatoa matamshi yeyote juu ya uvumi kwamba Timberlake huenda akamwalika Janet Jackson kuimba naye katika show hiyo ya Super Bowl 52 mwakani. Tukiwa tunaelekea kwenye siku ya Halloween mwishoni mwa mwezi huu, hebu angalia video za juu za muziki wa pop zinazoendelea, zinazopendwa na zinaendana na Halloween. Michael Jackson, Thriller. Backstreet Boys, Everybody. Chris Brown, Wall to Wall.
Yeah, smash on the radio, bet I pinned it. Yeah, smash on the radio, bet I pinned it. Yeah, smash on the radio, bet I pinned it.
Bila shaka unafahamu kabisa ZJ kila wiki lazima litakupa mambo moto moto yanayotokea ndani ya jengo la VOA. Tunajiunga katika studio za VOA na RM Show Roger Muntu kusikiliza mahojiano na huyu msanii maarufu Busy Bee.
Yes, Mandela, let me be your commander. Sir.
Je, unamfahamu Busy Bee?
Busy Bee ni mwanamuziki na pia CEO wa studio za kurekodi muziki.
Busy Bee is a musician and a CEO of a record label. So I have two studios, one in Ghana, one in the US, and I have three artists as of now, and I'm an artist as well.
Nina studio mbili za muziki, ambayo moja ipo nchini Ghana na nyingine hapa Marekani. Nina waongoza wasanii watatu mpaka hivi sasa na pia mimi mwenyewe ni msanii.
So I'm a full-time musician.
Hongera na karibu sana Busy Bee. Wewe asili yako ni Ghana, au sio?
Kweli kabisa, wala hujakosea.
That's right.
Umekuwepo hapa Marekani kwa muda gani?
I've been here a few years, like 6 years.
Nimekuwepo hapa Marekani kwa miaka michache hivi, kama miaka 6 hivi.
US is very good. It's a place of more opportunities. Like, yeah, I came here and I see things really moving fast.
Ni lini basi Busy Bee ulianza masuala haya ya kutengeneza muziki?
I started making music long time ago.
Nilianza kutengeneza muziki muda mrefu uliopita na albamu yangu ya kwanza ilitoka mwaka 2015.
My first album was in 2005. Yeah, Fire was my first album, and it was a big hit.
Albamu hiyo ilikuwa ni moto sana.
And I made a couple of singles, and then I got to relocate.
Nilitengeneza nyimbo kadhaa hivi.
Na labda nikitaka kujua tu kwa nini umeamua kuingia katika masuala ya muziki na labda pengine sio tansia nyingine.
I didn't choose music. It's like music chose me because I have my bachelor's in physics, but it has nothing to do with along the line, all the while.
Mimi sikuchagua muziki. Muziki ndio ulinichagua mimi. Nina shahada yangu ya fizikia ambayo haihusiani chochote na muziki, lakini nikiwa nashikilia shahada hiyo nilivutiwa na muziki.
And since I had that interest, I decided to learn some stuff alongside.
Roll it, you like to make me jolly. Lord, you be my one and only. Count your blessings.
Ninakushukuru sana na asante kwa kuangalia Zulia Jekundu ZJ la VOA Swahili kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Naitwa Mkamiti Kibayasi kwa niaba ya timu nzima ya Zulia Jekundu ikiongozwa naye Brianna Marr. Ninaitwa Mkamiti Kibayasi kwa mara nyingine na kutakia weekend njema.